Naam, mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika kipindi kingine, na kama ni mara yako ya kwanza ni kukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia mbinu 10 za kufanya ili kumfikisha mpenzi wako kileleni haraka na akaridhika. Mpenzi mtazamaji, wengi wamekuwa wakijiuliza kuwa ni namna gani wafanye ili kumfikisha mwanamke kileleni, na wengi wamekuwa wakijihukumu kwa kudhani kuwa hawana nguvu za kuhimili tendo kwa muda mrefu, bila kufikiria kuwa kumwandaa mwanamke kabla ya tendo pia kunaweza kusaidia katika kumridhisha kimapenzi. Wanaume wengi wamekuwa wakijisahau kufanya maandalizi kwa wapenzi wao, na ndio maana wamekuwa wakilalamika na kujihukumu kuwa wameshindwa kuwafikisha kileleni wapenzi wao. Sasa njia hizi zinaweza kuwa msaada mkubwa endapo kama zitatumika ipasavyo, na hata yule ambaye humridhishi baada ya somo hili utaweza kumridhisha ipasavyo kwa kumfanyia yafuatayo. Mpenzi mtazamaji, kumbuka haya ni maandalizi tu ya kuelekea kumfikisha kileleni mpenzi wako. Kwa hiyo kwanza kabisa unapaswa kumpa maneno matamu huku ukimtomasa kwa ulimi sikio lake kimahaba zaidi. Hapa hatukomandi kwamba unalazimika kumwambia maneno fulani, hapana, ila wewe kwa sababu unamfahamu mpenzi wako, basi yale ambayo kwako yamekujia kwa wakati huo na unaamini kwa ukimwambia mpenzi wako atakuelewa. Maneno hayo matamu ambayo utakuwa ukimwambia yataendelea kumlainisha na kumwandaa zaidi kwa ajili ya tendo la ndoa. Jambo la pili, bila kupoteza muda mpenzi mtazamaji, pitisha ulimi wako shingoni, kifuani, tumboni, mapajani na ikibidi zama chumvini walau kwa dakika 10 hivi. Hapa naomba nizungumze vizuri. Unajua wanaume wengi wamekuwa wanasayansi. Maana siku hizi ukimwambia mtu habari ya kuzama chumvini anaona kama unampotosha hivi. Unajua, acha ushamba, acha kujipoteza. Mapenzi wakati mwingine yanahitaji ubunifu na kujiongeza. Mapenzi ni kujituma na kujitoa. Sasa ukiingiza imani zingine tofauti katika mapenzi, utakuwa ni moja kati ya wale watu ambao wanafanya mapenzi kimazoea. Acha kuingiza imani tofauti katika mapenzi. Unapokuwa kindani na mpenzi wako, angalia kile kinachostahili kufanya, na nimekuambia hivyo. Hii ni hatua ya pili. Pitisha ulimi wako shingoni mwake, kifuani mwake, tumboni mwake, mapajani mwake, taratibu kimahaba, na ikibidi zama chumvini walau kwa dakika 10 hivi. Hatua ya tatu, tumia ulimi wako ipasavyo kutomasa kitovu chake. Unajua wanawake wana maeneo mengi ambayo ukiagusa unaamsha hisia zao. Naam, hatua ya nne, mnyonye lita kadhaa za mate na huku ukitumia ulimi wako ipasavyo kuchanganya ulimi wake. Ah, raha kiasi gani! Hebu tuone hatua ya tano. Papasa matiti yake huku ukifinyafinya chuchu zake na peleka mdomo wako huku kinyonya kama mtoto. Kisha zungusha viganja vyako karibu kila kona ya mwili wake, bila kusahau binyabinya sehemu za mbavu, hipsi na makalio yake. Wow, tekenya kisimi chake kwa vidole vyako au kwa ulimi ikiwezekana. Mpe koni ya asili ajilambie kwa raha zake, na kisha mweke mkao mzuri wa kupokea zawadi yake. Wow, ingiza taratibu, ingiza taratibu sana. Weka mzizi wa asili katika shimo lake linalotakiwa. Hata kama huna uwezo wa kumfikisha kileleni, hiyo dozi itakusaidia vilivyo. Naam, na kama utafanyia kazi ipasavyo, tatizo la kumridhisha mwanamke litapungua. Zingatia yafuatayo. Tumia muda wa kutosha mwanzoni. Wanawake wanapenda kuingiliwa taratibu bila pupa. Mbusu, mfanyie masaji na mchezee kwa muda mrefu, huku ukimnong'oneza maneno machafu masikioni na kutumia muda kumpapasa sehemu nyeti. Anahitaji kuloana hata kabla hujamvua nguo. Najua wengi mnapenda ile staili ya kumweka mwanamke juu ukimshikashika matiti na makalio yake. Itunze hiyo, utaitumia baadaye. Mwanzoni jaribu kutafuta staili ambayo inamchanganya na kumfurahisha yeye kwanza. Kama vipi, muulize kwanza, atajieleza, kisha ifanyie kazi. Mimi na wewe tuonane katika kipindi kinachofuata. Nikukumbushe, hii ni Bright Views Romantic Channel, na kama ni mara yako ya kwanza, basi kumbuka kusubscribe, kulike na comment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Asante.